Guys, leo tumesema ni back to back. Yani nikimaliza hii nimejaa full. Please subscribe, hit the like button and share. Imagine mi husema watu wa subscribe na unakuta family members ndio hata wayuko hapo. So you're like anyway, kwenyu huwezi sifiwa but somebody else can appreciate your work, eh? I want to talk to women ama anyone but mostly women. Unajua wanawake if women start business, they are more favored than men, eh? You can start business with 200 shillings. Hata 200 ni mingi, 100 bob. Let me break it down to you. Kwanza unafaa kuwa mtu sociable, eh? Usikuwe mtu wa kuangi social na watu. Hakuna biashara utawahi fanya ukuwa hata watu wakujui, wakulike and then you don't talk to them. You know those people you talk to are your first clients, eh? Ama customers. So kuwa na kahabit ka kuassociate na watu, hata mambo, habari zenyu, how you doing, greet people, eh? Hao ndio they are your potential customers. Let me just break it for you down. Let's say for example you don't have money completely, completely, completely. And you don't have ideas of business and you're thinking like mpaka ukuwe na 100 thousands ndio uweze kufanya business. That's wrong. If everyone could have started like that, we could all be rich. But that is not how it goes into business. So what you do first, let me just give you my mindset. Eh? Like sasa nakaa nafikiria, I want to start a business. Nataka kufanya nini? Sijui ni when some of the business you can do with less than 100, they're like cooking zitangwaje peanuts, doing kashatas, doing mabuyus, doing mahamris, mandazi, those kind of selling tea. Those things you can start with as little as 100 bob. Let me now break it to you. Sometimes unaweza organize your friends, like four of them, unawambia, "Hey, let's do like this. Let's come together, like four of us, eh? Tufanye kitu kama merry-go-round ya 4 days. Let's give 50 50 50 shillings each." And maybe on your clever side, you be number one. Or even the last number, you're still going to have the money at the end of the week. So, but if you know completely you want to get 50 shillings for tomorrow, you may ask your friend, you be number one, so that you can start your business immediately the minute you have your chama. So like if you're four, so they have given you 150 and you have added your own 50 shillings. What do you do? If like you want to do mabuyu, you just go get a kilo of mabuyu, which goes for 50 shillings. You get sugar. There's a video I showed about mabuyu, how much, everything. And it won't even reach that 200 shillings. We are just assuming you need it, maybe transport, but you can buy from your nearest source. And then you come and pack it. Unazungusha like two people. You know, if you sell a container for 50, for 30 shillings, and you just sell for two people, you're able to give for chama for tomorrow before you inconvenience your friends, eh? And you're able to have more money, have enough stock to sell and get more money to renew your stock and have some profit. I don't know if you've gotten me. If you're doing chama, if you have done mabuyu for, I've done that video before. If you have done mabuyu for 100, 50 shillings, sugar for 60 shillings, food color, it will cost you roughly 200. Kila kitu mpaka hiyo packaging, eh? Then it will give you like 600 shillings. Ama let's say 550 at most. You sell like two, that is 60 shillings, upeane chama ya hiyo siku, kesho yake 50 bob. So you have to manage how to sell the other ones ndio ukuwe na pesa yako na capital na profit. So what happens, you sell to your neighbors first. Unawa convince, unawa convince, wananunua. And your first sell should be perfect. First product should be perfect, sababu kuna watu huwa warudi kununua vitu mbaya. Another thing ni hii 50-50 unaweza changa, you get 200 shillings. Unaenda like Marikiti market ama Muthurwa market ama your nearest market ama the farm. Unanunua maembe ya maembe. Hizi what is in season is what moves a lot, eh? Kama saizi ni season ya maembe, you just go zile za 55, zile tamu watu wanapenda sana. You buy hizo ndogo ndogo ndogo. You're not going to be watakuuzia 555, they will sell you like 4 for, they will make them into kilos. Sometimes they do in kilos, sometimes they do 2 bob, 2 bob. So when you buy them and you come and sell, at 5555, so umenunua tu za 200 shillings. You're able first to make the 50 bob for chama for tomorrow. And you're able to sell. Ukiuza zote, you are able to go to market tomorrow and you'll have to save some profit. Umeshapata some profit. And now hapo ndo umejumpstart your business. I'm telling you, by the time mfikiwe ile round ingine mtu tena hizo 50 50 50, you know you're only 4, eh? Kitambo ufikiwe tena utoe hizo 50 50 upewe 200 ingine, you're doing double lot, eh? Kitambo juu you're doing a full sack of mangoes, eh? Because kidogo kidogo you're doing like 5 sacks per week. Unanunua tu, unaenda unanunua 5 sacks, unapanga, and then you have already started getting customers, eh? Kidogo kidogo. Don't wait and still mpaka ukuwe sijui na 5,000, sijui 20,000. Mtu wa mahamri ushapewa 200 bob yako, enda ununue unga ile ndogo, nunua salm, sijui ni ile mafuta ya kukangia half, you know? Yani unabanganya banganya vitu until they make sense, like they use that 200 of yours, and then after ume make very good mahamri, you sell them to your neighbors first. Ndo uanze kuambia mi hupika mahamri. You know, you're just telling them you cook mahamris and you that is the day you have started, eh? And you know you're good in it, eh? So they will start having customer. Ukiuza zote hiyo siku, kesho utanunua unga ndogo, you'll buy the next one. Umemanage kutoa 50 bob ya chama. Before you know, you can even sell 3 packets per day. And ushakuwa na capital na ushakuwa na make profit. Alafu you have to respect your business. Hizo ma 50 50 30 30. Unajua kuna watu mimi hunishangaza. Mtu biashara yake ni ndogo. Na unaona akiuzauza kidogo ashatumana chips anakula. Akiuzauza kidogo mtu wa kitu kingine amepita hapo ameshanunua. Impulse buying. Sijasema usi appreciate mwili yako, but just check your business. What kind of business are you doing? Is it even in that stage ya kununua vitu zenye huwezi afford? Unaweza tu nunua githeri yako ya 30 bob ukule and you call it a day, you'll eat at home. But you find somebody ameenda ako na stock ya 500 ameiuza yote, ashakula so tatu. Ati watoto walikuwa wanataka. So me I usually ask, watoto walikuwa wanataka, yeah, they're your kids. But saa ile ulikuwa hauna, watu walikuwa wanataka nini? What were you giving them? Siku ile saa ile ulikuwa huna hiyo pesa. So discipline will make you grow. Hao watoto utawapea whatever they want when your business grows well. For the time being, wakitaka chipo tu wewe wabaie maembe ama ndizi ya 555. And let your kid learn to appreciate anything that you offer them. That's how you grow. Usifanye biashara yako ati umepika mahamri 30 and then your family eats 10. You're not moving forward. Si uchoyo, me I'm telling you, it's not that you are mean, but you cannot be doing business and your family, they consume a lot than the customers. If you want your family to feed on the mahamris, just make it a habit like this 50 shillings was supposed to be used every morning for breakfast. Then you unatoa tu za 50 bob venye tu ungetoa hata kununua mkate. Unaona? Si ati sababu ni za mama ama ni za daddy, we just eat and eat and eat. That's how business fail. Don't, hiyo culture maliza kabisa. Hata kama unapikia nyumbani, umepika chapati 50, just go with your chapatis. Wakama wako na tamaa ya chapati sana, you can buy them one wakatane. Please, it's not being mean. It's being principled in your business. Sababu huyu anataka mama ni tamu, daddy ni tamu, oh, oh, ni tamu. So you're giving them. Uende huko nje, ushamaliza kuwapea, uende huko nje uuze chapati 20. 20 ni 200. Zimenunua unga ingine na mafuta. Hazijafanya anything. Yani you are running and loss just because you are being negligent, eh? Na hutaki kuwa mean. Business ifanyangu hivyo. People in your house, they should know how to respect your business. Hata uache hapo zikuwa ngapi, they should know this is our parents' business, this is my mom's business, this is my wife's business, this is my husband business. Una imagine wewe umeleta vitu za business, umepack, customer amemake order, alafu ukute your kids wamekula. Get the scenario. You have packed stuff, customer wanazingojea, and your kids saw them and they wanted to eat and they ate. You come back, you want to pick and drop them, and they are nowhere. What happens to that customer? You lose that customer because of what? Discipline. Fanyeni biashara. Nimekwambia 200 inaweza anza biashara. 50 bob is what you call your friends to. Unawambia tuchange change, hata kwa plot tuko na kachama ka mia mia mia, kwa wiki mtu anakula 700. We are only 7. That's how women build themselves. Hiyo ukishapewa tu 700 yako kama mko watu 7 na chama ni mia mia mia. Unakimbia soko. If you want to do shoes, you buy like two pairs. Umetarget yule madha mwenye hupenda kununua vitu sana na unajua style zake ni gani. And then you bring, unaambia customer, "Nililete hizi, niko na zinafaa watoto wako sana ama you." Anabuy. Anabuy, amekumekia stock ya other four. You look for other customers. Kwanza hiyo siku mbili tatu unajinyima kabisa. Ndio ipick. And then you have to be a very good salesperson. Unasikia? Hata hii mia saba saba, nyi friends wanne mnaweza organize. Tukikula 700 leo, kesho tukule 700. At the end of the week we are seven. Na kila mmoja wetu amekula 700. Kwa hiyo merry-go-round tumecheza. So it totals to 4900. Twendeni soko tununue maembe ama ndizi za kuiva, tukuje tumwage pale kwa highway mahali kuna flow ya watu, traffic, eh? Tuuze, tuimbe, tuimbe jioni hiyo. Unajua pia unafaa kujinyima. You're not supposed to be feeling at hiyo shameful when you're doing business. Money is the end product. So wacha mambo ya kusikia aibu. Imba hapo kumi kumi ndizi, tano tano maembe, wewe bei ya jioni. You are four of you. I'm telling you, by the time mtoke hapo jioni na watu wa wamark kila siku mnakuanga hapo jioni, you will be selling things. Maembe zikitoka season, and it's good to go with season, eh? Maembe zikitoka season mko kwa ndizi, ndizi zikikua mko kwa avocado, avocado zikisha you are in everything that is in season. Because it's cheaper to acquire, it is easier to sell because watu wako na hiyo appetite ya what is in season. So if you're friends and you don't think about business, you just think about kusengenya watu na kufikiria juu ya mama fulani alifanya, baba nani anifanyangi, nilimuomba 200 hata hakunipea. Quit it. Quit, quit, quit. Any friend who tells you tutoe 50 bob na mimi nitoe 50 bob, tununue hata njugu nusu tukarange tu hapa kwa gas tuone kenye inaweza tutolea. Then tomorrow tukishauzia mama nanio ama baba nanio, tomorrow we will do the same same thing, we add to a half kg. Yani hata huwezi imagine hata pesa yenye inaweza kuanzia biashara. You cannot, hii mambo ya kutaka capital kubwa, you'll mess yourself. Hata hujaifanya business, where do you want a big capital? Hujawahi uza anything. What do you want capital for? You want to frustrate somebody's son ama your family members wanashindwa wakichanga pesa ya biashara na hujawahi fanya hata ya kitunguu. Mnashikana wamama kama watano, kila mtu anatafuta tau tau tau, mnaenda soko mnanunua vitunguu, mnakuja. Mnamwaga. Mnahesabu one by one. You have to be accountable. Plan your work. Usikuwe unauza vitunguu ati mmefikisha vitunguu kwanza mnajiwekea zenyu za nyumba karibu kila mtu vitunguu 100. No, you count, you write stock in and stock out. Profit, money used to buy, money we gotten after sales. Then you divide your profit among yourself. Capital inarudi kwa biashara tena. If you want vitunguu, you can buy your extra vitunguus in the market and carry them home. But si za biashara. Ati nani kujia vitunguu za nyumba anachukua. Na kama ni za biashara mnachukua zile zimevunjika vunjika. That's how you see tunachukua the best. Ati hey, mimi ndio nafanya hii kazi, acha nikule the best. Hii imevunjika iko na tofauti gani na kwa kitunguu? Si ni kitunguu? Na wewe ndio mwenye hizo vitunguu. So I'm just telling you, if you respect your business, you will become a better responsible person. Discipline, time. Mwanamke huwa hachoki, ukichoka mambo yameharibika. Manage your business and your family. Mnaweza panga leo nani ndio anaenda sokoni, sisi leo tutauza jioni, if you are doing a business like three people, yeah? And deal with the people who have wana ile akili ya conship, ile mambo ya kucon. Ukikuwa na partner wa kucon, you will be very frustrated, eh? And utaamua kufanya biashara watu wawili watatu, na ni ya biashara yenye inaweza kuwa accountable kama hizo vitunguu, mnajua tu tukuja na neti 10, tumeenda hapo tumehesabu vitunguu ni ngapi, tumejua za kumi kumi ni ngapi, za 20 20 ni ngapi, za nini ni ngapi, and nani fulani is the one who is selling today, so if she finishes to sell, we have to count again, she gives us the cash, it has to balance. You do a good business because when this one is selling, you are at home doing something else. When tomorrow you're selling, the other one is at home doing something else. When the other day the one is going to the market, the other one is doing something else. Hivyo hivyo, unajua ukifanya kazi peke yako, you get extremely tired because you're the one to go to the market, you're the one to come and sell, you're the one to come and do this, and you still have your home to run. Si poa ati kila saa pia ushindange ukiandika wafanyikazi. Unaandika mfanyikazi wa 7000, hata hujui biashara yako ina make 2000 per month. Unafanya hesabu gani wewe? So you check your business and unaangalia inataka mfanyikazi ama I can carry my kid on my back and go do it. Usijipende sana, hao watoto watakuwa and utaanza kujipenda tu. They'll get out of your back and you'll start loving yourself. There is time for everything. Ukikataa kusuffer saa hii uko at that prime age, you will suffer at your age, old age.
Suffer sahi, choka sahi when you have energy, when your body can take a lot of your stress. Miaka inakuja kuanza kugrow old, it cannot take that. But utakuwa sasa unavuna matunda ya bidii yako. So usikae kwa nyumba useme ati niko na 200 iwezi anza biashara. My friend, hata kuna watu wanaambia bwana nisaidie 200, kuna mahali nataka kuenda, anakupea mbio mbio. Bwana akishaenda kazini, pika mahamri, tengeneza vizuri, uzia neighbor mbio mbio za saa 10. Rudi kwa nyumba, tulia hapo kwa nyumba. You never uendangi job, you are taking care of your kids vizuri sana, but you are earning. Kidogo kidogo unasikia kila neighbor akibook for morning, unawapikia wote. And when your husband will come to realize, he'll be happy. Atasema, "Hey, kumbe unajituma bibi yangu." So usiseme ati unangojea nani alitupromise 10,000. Mi kwanza these people wait for capital. Me, I don't like you. I'm telling you the truth, I don't like that habit. Hata you yourself, you are capital. You yourself. I remember there's a day I took to my family was going low kabisa, wameishiwa na do. So, and I was also not in a position to assist completely. So I passed by a market when I was going to see my mom. And then I told myself, how am I going to assist my mom? I don't have income. I don't have anything. Kwa mfuko yangu, I only have 1300. And she was the breadwinner of everyone. And I'm supposed to assist, but I don't know how because I'll just put to bed. Nikapita pita hivi, and because God is faithful, anakupeanga ideas, eh? God is always faithful. Kiherehere ndio ukiacha, God atakuanga tu faithful. So when I was passing, I thought like, wacha niende niambie my mom ape bro job, do ape, aende afanye job ingine hapo auze maembe. Cause ni season ya maembe. Na auze tu kwa soko asikuje huku mtaani. So I went, I told my mom, I have this idea, I have 1300 mbele nyuma. Na maembe nimeona pia ni 1300 per sack. Si wache bro aende umnunulie gunia moja amwage tu huko soko auze na wholesale. Najua kwa hiyo 1300 atakula hata faida ya 500 per day. So even if you manage to sell one sack per day, which is very possible because it's a market, eh? You're selling a wholesale, you will be managing to save 500 per day as a profit. They can manage to eat. Akaniambia, okay, that's a good idea. So she did not do it for my bro because she knew my bro is not a person who is good in business. She did it herself. Akaenda, akanunua hiyo gunia moja na akamwaga sokoni. And ananiambia by like 1 hour it was done, she bought another one. And it became her routine. So in like 1 week, she was doing a half lorry per day. Ikiendelea endelea hivi, she was doing full lorry. Unaona vile anakwambia? And then when the mango season was fading up, she started going to potato. Nilimpea how much? 1300. She's feeding how many people? 3 people. And herself, the fourth one. She's paying rent. She has to feed them. So you can imagine what you can do with small money. Na uko kwa nyumba unalipiwa rent hata na your husband. You are eating. Nothing is stressing you up. And you're waiting for capital. Please style up, women. You can start your business with less than 200 shillings and it can work. You have to be persistent. You have to bookkeep. You have to have a very good customer care. How you package yourself, your product is very important. Cleanness. Na usikuwe na sita sita kwa biashara yako. People will think ni kama umeanza hii biashara jana ujielewi. And take customers' response very, very positively. Venye atakwambia, just go and think about it. There's something. Wengine watakuconfuse, but there are those who are very clear on what they are saying. Thank you. Please subscribe. Tuanze biashara wamama. Tung'ang'ane na maisha yetu. Hii taifa inajengangwa na wamama. People will tell you youth ndio hujenga, but I'm telling you women. Because women, if they empower, they empower the youth, they empower the husbands. Na Kenya inanawiri, it becomes a better place because women are happy, women are growing. But if you don't empower women, if women don't empower themselves, it becomes a gloomy house, home. Bibi yako tu ni yes sir, yes madam, yes my kid are doing this. Oh, yeye kazi yake ni kulalamika because she's not empowered. But unaimagine mtu wako akisikia umedrive, anasemanga we mam ndio huyo. Hebu tuharakishe tupange nyumba. But hebu asikie mamake anashinda anasema huyu hananga kazi. Kazi yake ni kushinda akienda kwa mama nanio, mama nanio. Build respect for yourself, and respect is not being At the mom who washes your clothes kuanzia asubuhi majioni. It's a mom who is progressive and the kids can see you are progressing. You are not a dull mom. Unawalea vizuri, and kwa hiyo kuwalea bado you are doing something to grow yourself and them. Anaweza kuja kwambia, "Mom, my shoe is pressing me," na unaweza enda kwa Bata ununue bila hata ku raise any alarm. Thanks for following, thanks for subscribers wale walinisubscribia. God bless you. Please share when you wanaweza share to your friends, and let's build this community. Thank you.